Na mtazamaji, nao watu wanne wamefariki kufuatia ajali barabarani iliyotokea katika kaunti ya Tharaka Nithi.
Na watu wengine wanane walipata majeraha na kupelekwa hospitali kwa matibabu. Ajali hiyo iliweza kutokea wakati basi walimokuwa wakisafiria kubingiria kwenye daraja Nithi.
Na kamanda wa polisi Zacchaeus Ngeno amethibitisha kisa hicho na kutoa tahadhari kwa madereva kuwa makini barabarani.
Ajali hii ya hivi punde imeongeza idadi ya maafa nchini baada ya ajali kadhaa kutokea na kusababisha vifo ndani ya mwezi huu wa Aprili.
Na kiini cha ajali hiyo bado kinachunguzwa.
Since I've said we have not known the cause of the accident and we have not known whom to blame, because some of the cases may be mechanical. And we also ask for the drivers and the owners of the motor vehicles to actually get their vehicle to be roadworthy at all times, more especially the public service vehicles.
We are working under PPP arrangement with private sector tuweke makameras kwa barabara zote ndio tuweze tukasimamisha wale ambao wanafanya kazi hiyo, na pia tunafanya kitu inaitwa instant fining kama wewe utapatikana na overlapping na overspeeding.